Katibu alitoa kabisa baada ya kuwa kuna changamoto za kwa hiyo katibu
Kwa maana misingi 10 hapa kuna misingi hii wapo ambayo chama kiliona.
Afisa mpango, habari ya asubuhi. Safi, katibu wa wazazi wa wilaya hapa. Tuko shule ya msingi Bukala. Walishaleta maombi kwako ya tofali 4,000 na 6,000. Aya, unipigie ili tuwape majibu sasa hivi. Ni nguvu ya wananchi. Kwa nini imeishia mawe tu? Tukileta tofali mchanga uko wapi? Mtendaji, tunaleta tofali na hii mimi naenda ofisini kesho, kama tofali zipo wamwage mchanga.
Hiyo mchanga, Mheshimiwa Katibu, tutafanya mipango kwa haraka zaidi na ili
Sio kufanya mipango, mimi sipendagi kufanya mipango.
iweze kufika kwa haraka hii michanga.
Ndio afisa mpango? Ndio. Walileta barua kwako ya kuomba tofali 6,000 na walishakamilisha muda mrefu, nguvu ya wananchi, misingi imekamilika, injinia alishakuja akakagua. Bukala shule ya msingi. Mtendaji njoo. Mtendaji njoo. Hebu mwambie ulipeleka lini? Ulipeleka lini barua?
Sasa tulipeleka mwezi wa 11 hivi.
Mwezi wa 11 anasema. Tunaomba andike leo nyingine ya kukumbushia labda. Ndio. Ndio. Sawa, sawa. Andika barua leo ya kukumbushia, peleka kwenye faili na kalamu afisa mpango. Tunataka majengo yanyanyuke haya.
Sasa mheshimiwa.
Na utatusaidia kutufanyia walau wepesi.
Sasa mheshimiwa.
Hali ni ngumu Bukala. Ndio. Haya, haya, asante sana. Hakuna kufanya utaratibu katika swala lililopitishwa na wananchi wakakubali. Hakunaga utaratibu. Mimi hapo watendaji ndo mnataka kunikorofisha. Hapo tu kitu kimeshaingia kwenye maazimio, kifanyieni kazi. Kamati ya siasa. Haya ni maazimio ya watu. Kitu kikishapita kwenye maazimio, hiyo tayari imekuwa sheria. Bahati nzuri wanakubali wananchi. Sasa kama wamekubali kuleta haya mawe yote watakataa mchanga.
Hapana.
Haya, sisi tunaleta tofali. Sasa mpango yuko hapa ananiambia simenti inaingia leo au kesho. Tofali za kwanza ambazo wanafyatua za kwanza nikuleta hapa. Sasa tunataka zile tofali zikifika hapa majengo yafanye nini? Yanyanyuke. Sasa haya mchanga unakuja lini?
Kuanzia wiki ijayo tayari mheshimiwa.
Usiniambie wiki ijayo.
Kwa maana ya kwamba leo si ni Ijumaa. Leo ni Ijumaa. Kwa maana kuanzia wiki ijayo ya Jumatatu
Ya Jumatatu mchanga unaanza kufanya nini?
utakuwa umeshafika.
Unajua kwangu unapajua?
Asipafahamu kwa
Hiyo nyumba hiyo. Hiyo.
hapa jirani. Sawa sawa.
Hapo ndo kwangu hapo. Sasa kwa hiyo sina haja ya kuja hapa. Hapo nikiamka asubuhi naona mchanga.
Ndio maana nasema mheshimiwa, kuanzia Jumatatu mpaka kwa ndani ya wiki na
Kamati ya siasa tunasikilizana katibu. Jumatatu mchanga uanze kufanya nini?
ndio hiyo.
Jumatatu mchanga uanze kufanya nini?
Anze kuingia.
Mwalimu na watoto wangapi?
1503 mkuu, na vyumba 10 vya madarasa, kimoja kinatumika kama ofisi.
Una vyumba vingapi? Hali ni ngumu sana Mheshimiwa Diwani. Ni ngumu. Na hii tunataka wakileta mawe akanyanyua, mkurugenzi haweke nguvu haraka iwezekanavyo. Hivi tunataka vikamilike ndani ya miezi mitatu. Watoto wao wameingia humo. Najua hilo mheshimiwa unaliweza. Hilo najua unaliweza. Na uzuri tuna wananchi sasa hivi kwenye mambo ya shule wananchi hawana nani? Hawana logic. Kuambia wananchi tunajenga shule watoto wenu wasiendelee kupata hata, hawana logic. Jumatatu mchanga. Haya, fedha za kunyanyua mnazipata kwa njia gani?
Mimi nafikiri mheshimiwa, Kwa sababu tayari tutapata matofali, tukakae niitishe ODC ya dharura, tukae tuweke mipango yetu ili tupate fedha kwa ajili ya kuanzisha ili kuinua haya majengo. Sasa inahitaji na mifuko ya simenti kwa ajili ya kufanya kuinulia pamoja na michanga. Kwa hiyo lazima
Tutaangalia huko namna ambavyo tutafanya mkurugenzi atuboost. Maana maisha ni haya haya. Tukaone mashule yako yanaharibika.
Lakini katibu, bado kuna misingi kule kwanza, twende kwanza.
Katibu, bado kuna hii misingi ambayo chama kilitoa maelekezo.
Yakajengewa tope. Sisi kamati ya sasa tukaelekeza kwamba haya madarasa afanye nini? Yabomolewe. Na tukawapa ODC wajenge hii misingi ili ukamilisha yale madarasa 10. Lakini kama unavyoona hali
Ukikuta niende
Shida ni nini?
toka tumebomoa, labda mwenyekiti kwa sababu yupo wa ODC aseme.
Mheshimiwa Diwani.
Katibu wa wazazi, sisi mbunge alifanya ziara hapa, kama sikosei ilikuwa 22 mwishoni Disemba, ndio akatupa maelekezo ya kujenga misingi 10 kwa maana ya madarasa 10. Sasa tulipoenda kwenye ODC sasa tupangiane kazi, tukaelekezana kitongoji cha Bukala kijenge misingi 5 kwa maana ya madarasa 5. Ibisabageni wajenge misingi 3. Kwa hiyo jumla inakuwa 8. Tukaielekeza na shule tukimaanisha wana capitation.
Mkuu wa shule yuko wapi?
Niko hapa mkuu.
Wakati huo huyu hakuwepo, sasa alikuwepo mwingine. Tukaielekeza shule nayo ijenge misingi ya vyumba hivi. Ndio hapo napoona. Lakini mwalimu aliyekuwepo wakati alipoanza kujenga hapa, kwanza mimi nilipata dharura nikaenda Mbeya, binti yangu alikuwa anaumwa. Nimerudi ndani ya wiki 3 nikakuta msingi umemalizika. Nikapewa taarifa na mtendaji kwa msingi umemalizika kule, lakini nimeona una kasoro. Ilibidi nije na mimi kimya kimya hapa nikaucheki, nikaona kwa juu amesiliba simenti, lakini kwa chini ukifuatilia amejenga kwa mola. Kwa hiyo hilo sasa tukaita tena ODC, na bahati nzuri
Kwa maana yeye alikuwa anakazia kwa udongo. Alafu juu akapiga ramkosi ile saa.
pale juu akaja. Lakini sasa unapoiba kuna sehemu unaweza ukaonekana au vipi. Kwa hiyo na sisi msingi nilipokuja kuuona nikasema msingi haukujengwa sawa sawa. Kwa hiyo tukaitisha ODC, na bahati nzuri katibu wa chama sisi tulishampa nafasi ya kuhudhuria vikao vya ODC. Tukamwambia mwalimu, pale ile misingi umejenga kwa tope, nenda ukabomoe. Na kweli ndio akaja akafanya hatua hii na uendelee kujenga sasa. Sasa baada ya hapo yakapatikana mabadiliko tena ya uhamisho, ndio huyu bwana akaja.
Yaani amefanya makosa. Mkamwambia arekebishe, hapo hapo akahamishwa. Akapelekwa shule gani?
Alichukua muda, alipelekwa Kishinda.
Kama mkuu wa shule?
Sasa sikufuatilia.
Mwalimu wa kawaida.
Alienda kama mwalimu wa kawaida. Walimshusha.
Kumbe kule alikuwa mkuu.
Sasa hivi yuko wapi?
Wameshamshusha, ni mwalimu wa kawaida. Yupo Busisi.
Sasa hivi nasikia wamemtoa tena nani yuko Busisi.
Huyo wameniwahi.
Unaona?
Huyo wameniwahi. Sawa.
Ndio hali halisi. Lakini tulipokuja tena kwenye ODC baada ya kumpa mwalimu huyu tuliye naye hapa sasa, bwana pale sisi maazimio ya ODC ni kujenga msingi shule. Basi walipokuja kwenye kamati yao ya shule ikasema sisi hapa hatuna hela. Kwa hiyo ndio maana misingi hii miwili unaiona imesimama hivyo.
Mkuu, mwalimu mkuu.
Naam.
Hapa ulishafanya nani kwamba kumaliza hii misingi ni shilingi ngapi?
Mkuu, hapa tulishafanya kwa maana kwamba hata kipindi tunaanza kujenga na hii misingi tulimleta engineer. Akawa ametuchorea ramani, akatupa na quotation kwa maana ya gharama zote. Sasa ukiangalia ile gharama ni zaidi ya milioni 18 misingi.
Ya msingi. Mawe yapo.
Yeye alitoa tu bila mawe kutokuwepo.
Tunazungumza leo mawe tunayo.
Sawa.
Katika hali ya kawaida tutumuite fundi, mawe yako hapa, tutamlipa shilingi ngapi?
Tumuite tu fundi ambayo mafundi tena wana uhakika. Tumwambie hapa mawe yapo.
Sawa.
Umeona? Simenti hapa atatumia simenti mfuko mingapi?
Hiyo mkuu, labda sasa ni kuhesabu zile gharama za fundi na mifuko ya simenti tukiondoa mawe.
Sasa kwa nini hujafanya hivi?
Mkuu, labda niseme hivi, baada ya UDC kuwa imetoa taarifa hiyo, kwanza mimi nilikuja kufanya kikao na kamati, tukasema tumeelekezwa kujenga, na awali walikuwa wameelekezwa wajenge. Shida ni chanzo cha fedha. Na mimi nilipomuuliza mtangulizi wangu kwamba wewe uliwezaje kujenga hiyo misingi na wakati fedha inakuja ile akapitisha, akasema nilipopewa lile agizo, kwanza hela ukarabati aliwekeza kuweka milango ya hiyo ya magrili. Milango ilikuwa imekwisha kabisa kipindi kile. Mkurugenzi alikuwa amesema kwamba shule zote ziwe na milango. Kwa hiyo alichokufanya ni kuanza kubomoa ile.
Ulikuwa mwezi wa ngapi?
Ilikuwa ni mwezi wa 22, kipindi tu mkurugenzi ndio amekuja anaanza kutembelea mashule.
Kuanzia hapo hauna fedha za ukarabati.
Mkuu, zipo.
Zinafanya kazi gani?
Tumekarabati ile ofisi, ukiingia mle ofisini kulikuwa kuna shida kwenye sakafu, lakini tumekarabati hivyo unavyoviona kwa kipindi hicho.
Kwa shilingi ngapi? Umepata shilingi ngapi toka hapo mpaka leo?
Mkuu, kwa mwezi naletewa 200,000
Mpaka sasa hivi una miezi mingapi?
ina mwaka mzima.
Mwaka mzima mara 200,000. Ni shilingi ngapi?
Karibia milioni 2 na pointi.
Zote zimefanya ukarabati unaosema.
Mkuu, pamoja na hivyo, licha ya hivyo kuna shughuli zingine kama shughuli za mtihani moko mkoa, kuna shughuli za mtihani
Sasa hivi una shilingi ngapi kuna account hela za ukarabati?
za ukarabati. Hapana, hatuna hela, zimeshatumika.
Lakini hela ya ukarabati, labda nikate kauli, haiendi kwenye masuala ya mitihani, liko fungu lake, kwa sababu hizi hela zimegawanywa kwa asilimia.
Anadanganya diwani.
Mkuu, ni kweli anavyosema, lakini kulingana na kwamba halmashauri ana sasa hivi tuna barua mkuu, tayari fedha zinaombwa kwa ajili ya kugharamia mtihani wa moko mkoa,
Ni utaratibu, ni utaratibu.
kwa sababu tunapata maelekezo mkuu.
Kwa nani? Ni utaratibu. Wewe kama mkuu wa shule ulishapewa huu utaratibu kwamba fedha za ukarabati zitatoka ziende kwenye mitihani ya moko. Ni utaratibu.
Mkuu, labda niseme hivi, barua inatoka kwa mkurugenzi,
Nani barua alikuandikia? Haya, tunaiomba hiyo barua.
nitakupa mkuu.
Naiomba hiyo. Lete hapa, nenda kailete.
Mkuu, labda nieleze hivi, barua inapokuja inahitaji kutoa zile hela, lakini hahitaji kwamba ni fungu fulani. Hata pesa za mitihani inayokuja ni kwa ajili ya kuendeshea mitihani ya wapi? Ya ndani. Sasa naam mkuu.
Mwalimu mkuu, niko kazini.
Ombi.
Niko kazini. Nahitaji maelezo ya kina yaliyonyooka.
Sawa sawa.
Utaratibu wa fedha za ukarabati kwenda kwenye mitihani ndivyo ulivyo?
Hapana
Kwa nini upeleke huko?
mkuu, kwamba tunapo kama fedha inahitajika kwenda,
Unaiheshimu kazi yako?
na heshimu mkuu, ndio
Unaiheshimu kazi yako? Unajua ni rafiki yangu.
ni kweli, nalifahamu kabisa, naifahamu kabisa.
Unalijua hilo? Unajua mzee ni rafiki yangu. Sasa hivi una shilingi ngapi?
Kwenye akaunti hapana, hatuna hela,
Ina maana wanaingiza kila mwezi au?
ni kila mwezi.
Kwa hiyo umeshafuta yote.
Hapana mkuu, imetumika, si tumefungua shule mkuu, imetumika mkuu.
Nisikilize. Msingi uje. Kwa sababu wewe ndo na hadha ya watoto shuleni. Sisi tungekuja hapo kutambia hela za ukarabati. Sasa unakimbilia kukarabati jengo ambalo liko tayari baada ya kukimbilia majengo haya ambayo tu leo tungekuta limeisha, tungeomba tofali.
Mkuu, labda niseme hivi, nikuombe.
Hivi girili kuweka kwenye shule, wanafunzi wanalala hapa. Kipi bora, kujenga madarasa au kuweka magirili? Kipi kilicho bora katika akili ya kawaida? Haya, ukuwepo wewe na wewe zimekuja ulizokuta mwaka mzima milioni 2 na kitu, msingi uko bado upo. Mawe haya yapo, mchanga tunakuletea wananchi. Mtendaji, mletee mchanga.
Naam mheshimiwa. Sasa.
Mchanga utakaoleta uje na wakutumika hapa, tuwekee msingi.
Nimekuelewa mkuu.
Tuwekee nini?
Mkuu, labda niombe hivi, tukipita kule madarasani kwa shule nilivyoikuta, ukiingia mle utawahurumia wale watoto. Kamati za siasa zinapozunguka hapo nakuta vumbi, wanielekeza kukarabati ile simenti, at least watoto waache kukaa kwenye nini? Kwenye vumbi. Kwa maelekezo haya madawati hayatoshi.
Wanakaa chini au na madawati? Wengine wanakaa chini.
Ndio. Kwa maelekezo na mapungufu wa madawati 300 kama na 4 mkuu.
Una upungufu wa madawati mangapi?
Yaliyopo ni madawati 174, yanayohitajika ni 501.
Wewe una madawati ya kukarabati mabovu.
Yaliyopo ni kama matatu tu ambao ni hivi karibuni tu
Kwa hiyo una upungufu wa madawati mia ngapi?
300 na ngoja niangalie.
Katibu wa wazazi, baada ya kamati ya siasa kuja kwenye hili eneo, na hili swala halijaanzia hapa. Kamati ya siasa ilimtuhumu diwani kwa sababu sekondari kuna msingi uliojengewa molam. Diwani yupo, kamati ya siasa ikaenda ikaelekeza, ikabomolewa ule msingi ukajengwa jinsi tulivyoelekeza. Na hata tulipofika hapa
Msingi gani?
sekondari kule sekondari kwa molam, alifanya aliyekuwa na kaimu mwenyekiti wa serikali ya mtaa sekondari road.
Ulikuwa umejengwa kwa nani? Alifanya hivyo? Mkuu wa shule.
Kwa hiyo diwani akaleta hizo taarifa, lakini sisi tukamwelekeza diwani afuatilie kwa nini haya yanafanyika. Lakini halikuishia hapo hapo. Kitongoji cha Ibisabageni kupitia huyu katibu tuliomuondoa kwenye nafasi hiyo aliyokuwa na kaimu mwenyekiti, na yeye akajengea nondo vinusu, tukapata taarifa, tukalikemea hilo na tukaelekeza, ikafanyika hivyo. Hata tulipokuja hapa chama ndicho kilichoelekeza, kwa sababu taratibu hizi wao walikaa kwenye ODC wakagawana majukumu. Kwa hiyo diwani alipokuwa na yeye walipeana majukumu. Hii misingi ilijengwa kwa fedha, kwa taarifa za mwalimu wa hapa. Baada ya kuletewa milioni 13 za kujenga ile choo, vile vyoo, ikaonekana huyu mjengaji apewe na yeye ajenge hapa.
Fundi
Kwa hiyo kikao cha ODC ndicho kilicho yakawa makubaliano lakini aje amalizie hapa.
yakawa makubaliano kwamba ajenge ile choo alafu amalizie naye misingi. Alikuwa nani huyu fundi?
Alikuwa ni nani, Kongeja, sijui
Hapana. Huyu ndugu yake na nani huyu, hii ofisi ya CCM ya zamani, huyu mwenye duka la vifaa ndugu yake sasa, ndugu yake na Kamuli.
Kambi.
Kwa hiyo sisi kamati ya siasa baada ya kugundua madhaifu yanayoendelea kwenye hii kata, tulipofika hapa tukamhoji diwani kwa sababu ndiye msimamizi wa maendeleo.
Nisaidie hapo, ndo anaitwa nani yule? Ana matatizo yule, hata jana tulikuwa kwenye miradi yake huko ni shida.
Kwa hiyo
Una namba yake mheshimiwa diwani?
Mjenzi kwanza sio ndugu yake na aliyejenga hapa yuko kijana mmoja anaitwa Lede, ndiye aliyejenga hiyo choo. Huyu kijana Lede, huyo kijana ana duka hapa nani, duka la vifaa vya ujenzi, mwenyekiti wa chama wilaya, yeye yuko hapa naye amefungua duka la vifaa vya ujenzi, anaitwa Lede, ndiye aliyejenga. Namba yake sina.
katibu, naomba niendelee ili niliweke sawa hili.
Unaweza kutafuta namba yake?
Baada ya kamati ya siasa kuja hapa mara ya kwanza, ikaishuhudia, ikaelekeza kupitia diwani, kwa sababu wao
Dennis, namalizia kikao, anasema kuna yuko ofisini anafuatilia hili swala nijibu.
wamekaa kwenye vikao vya ODC wakakubaliana wananchi misingi 8, ODC kwa maana ya wataalamu wote wajenge misingi hii miwili. Kwa hiyo sisi baada ya kugundua hili, nadhani tulimuelekeza diwani na tukamhoji hapa. Baada ya hapo ilionekana mwenyekiti wa wazazi ambaye ndio mimi nimemtuhumu mwalimu kwa sababu ya hili jambo na hata kuitwa kwenye kamati ya maadili, wakati mimi nilikuwa nasimamia utaratibu. Baada ya pale, baada ya kufuatia kuonekana hapa shughuli mbovu, ikaonekana sasa chama kimwelekeze diwani. Kwa hiyo hii misingi yote hii migorogonjo hii unaoiona hii ni diwani anakwepa majukumu. Sisi tulielekeza kwamba diwani na wakakubaliana diwani na ODC kwa maana ya wajumbe wote wajenge misingi hiyo.
Sasa ngoja twende taratibu mwenyekiti.
Ndio.
Kila mzigo tukimtumia diwani, diwani wake pia ataumaliza vibaya.
Sawa sawa.
Maelekezo haya ni ya mtendaji.
Sawa.
Sio kama unanielewa.
Sawa sawa.
Nyinyi mkimaliza na mheshimiwa mwenyekiti.
Hello?